Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Ila neno pole ndo nilitakiwa nianze nalo. Hivyo ndugu yangu Kijiba, unafeli wapi? Wanazidiwa na yule shombo jamani.
Mimi nafikiri sidhani kama Mwajuma amevurugwa na aina ya mfumo wa mpira, bali ni tamaa tu. Pengine anapewa viela au ni ahadi za uongo.
Hey, haya kwa hela gani alizokuwa nazo yule bwana? Angekuwa na hela angekuja kuanza sifuri kwa mamake.
Haya mwenzetu, mbona unaonekana unataka kututia aibu? Kitu gani hasa kinachokufanya mgande yule mwanaume wa daa? Aliyakuwa unajua vizuri madhaifu yao.
Kwani tatizo liko wapi? Au unamtaka mpenzi wangu eh?
Makubwa. Kashakuwa mpenzi wako tena?
Eh. Tena ananipenda na mimi nampenda. Alafu Mwajuma, ni nini hasa kinachokufanya wewe uniambie mimi nimwache Mjuvi ili nikuachie wewe, sio? Kwa taarifa yako, najua unamtaka na nitahakikisha humpati. Nitamlinda Mjuvi wangu.
Nimpate mara ngapi?
Anaanza na sifuri. Una maana gani? Maana gusa unasi nyinyi mna mineno yenu.
Sikurudi kwa mama aina ya Keiwanga. Ningekuwa mimi mshauri wake, ningemwambia kama maisha yatafute huko huko, sio kuja kuuza sura hapa kijijini. Ehe, tunafanyaje kuhusu Mwajuma?
Mimi nakutegemea wewe na unajua kwa nini dada.
Sawa. Kibuyu.
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi hali?
Salama, vipi hali?
Mjuvi, kwanza nikutahadharishe na huyu binti unayeanza mazoea naye. Ulizana na wenzio kabla hujaamua kufanya jambo lolote, maana huyu binti anatumia shule kama kithibitisho cha ukuaji wake.
Lakini mama, mbona kama sikuelewi? Alafu nafikiri unafahamu sana mamangu. Mimi nakutegemea sana wewe mama. Yaani wewe ndio tumaini langu kwa sasa. Nina imani na wewe sana mama.
Usichokijua ni kwamba mimi ndio wa kwanza na wewe ni mwizi tu.
Huo malaya sasa. Na Kijiba unamwachia nani? Baki na Kijiba wako. Alafu kuendelea kumganda Mjuvi ni sawa na fungulia mbwa uwanjani. Huna lolote utakaloliambulia shoga yangu. Zaidi utasikia tu kile kipenga cha refa baada ya kumaliza mpira wenyewe.
Ninachokuomba, asili ya siri yetu ibaki kuwa vile vile. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa vizuri boli.
Karibu. Cha nyumba, cha nyumba, mwalimbara vanu cha nyumba.
Potelea mbali. Kwangu mimi ni bora zaidi kuwa na rangi za jezi walizovaa timu zote mbili, ili nikirudi kusimulia lazima utasadiki kuwa nimeona dakika zote 90 za mchezo.
Kwa mechi gani? Hiyo ndondo bibi. Watu tupo ligi kuu.
Mjuvi, haya macho yanajua ugonjwa huu una dawa, ugonjwa huu dawa yake pembe nne. Mimi sikuwa na nia mbaya, nilikuwa najaribu kuweka usahihi wa lile neno tahadhari tu. Na kwa sasa wewe kwenye kijiji chetu ni mgeni, kwa hiyo mbali na huo uzawa wako, unapotaka kufanya jambo lolote washirikishe wenyeji wako. Ni hayo tu.
Nimekuelewa mamangu.
Sawa. Karibu nyumbani.
Asante.
Ah.
Asante.
Matuga touches, baby.
Yaani kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza yule bwana. Kitu kichokoa alikaa, akawa anachukua na kikapu chake yeye. Tukichokoa anachukua na kikapu chake. Swali nilikuwa najiuliza, hawa tunakuwa watu wote pamoja au wake peke yake?
Wewe yule umjui vizuri yule kaida yake. Yaani siku akiwa anapata yeye hachanganyi na mtu.
Ah, Sasa yule Shwaini rafiki yangu, unajua kifua akili hana kumbe.
Ana roho mbaya kishenzi yule jamaa.
Mtata,
Oyo.
mbona utamu wangu sijamwona leo tangia asubuhi?
Watu wengine bwana. Yaani baada ya kuja kusalimia hapa, unaita habari za mapenzi. Salimia kwanza ujue watu tumelalaje, tumeamkaje. We dada vipi?
We koma wewe. Tena ishi hapo hapo. Ndio maana mchezo wenyewe huujui. Na utaendelea kuwa sabu kwa kila timu utakayoenda. Na sio super sub tena kwenye mechi za kirafiki.
Mwajuma, kwani shida nini? Mbona kama hivyo tena jamani?
Mtata, nitakutafuta baadaye unipe habari za utamu wangu.
Kijiba. Imekuwaje mzee mwenzangu? Mbona maneno makali yanatoka namna hii imekuwaje?
Maji ya moto haunguzi nyumba. Na si unajua mzi kufa kwenye kidonda halali yake? Mie mzi kile kidonda. Wacha nife tu babu. Kusema kweli Mtata Mwajuma ninampenda hatari.
Ah, Shwaini kumbe umekwama pale.
Yeah. Ameisha yule.
Ndio amekutia mitusi ya maana hapa Shwaini, afu umetulia tuli.
Wapi nipongua?
Ah, ama alipungua bwana yeye, achana naye bwana.
Kaisha yule.
Wewe umnyoshe tu yule.
Kashaliwa.
Ndugu wangu ulifanyaje?
Ah, kitu ambacho ukijui, kila kitu kinaendana na mahesabu. Kwa mimi niko kwenye hesabu zangu, wakati ukifika wala usijali.
Ubaya huo. Maana mwenzangu nikaona kimya, nikaona nijipeleke. Namuuliza vipi, una ujumbe wangu? Ndio ananiambia, oh, mimi si mtoto hajaniambia kitu chochote. Nikasema, ah, ndugu wangu kanzalilisha.
Ah. Wewe shida yako una haraka. Hiyo show niachie mimi niifanye mwenyewe. Alafu mimi nitakupanga vizuri, mambo yataenda sawa. Nenda shuka mtihani hapa.
Hivi Mr. Dar es Salaam, nimekukosea nini mimi? Kosa langu ni kukupa penzi, kuruhusu ujue ulemavu uliofichwa ndani ya mavazi yangu, si ndio? Asante sana Mjuvi. Na hizo ndo tabia zenu watu wa Dar. Ni wauni tu. Mungu atanilipia.
Sidhani kama na leo utaweza kuonyesha uongo utakaofanana na ukweli Mtata. Hebu niambie, kwa yule sio Kidawa. Na hapa mlikuwa mnaongelea masuala ya uvuvi pamoja na kilimo. Niambie, maana mara zote huwa unapata pa kupenyea, ila leo una hoja ya maana mbaba. Kidawa!
Unamwita wa nini sasa? Wa nini?
Kidawa!
Sasa ndio ametulia bwana.
Niache.
Ah.
Niambie kiongozi wetu wa baadaye.
Kipenzi, kwanza naomba unisamehe sana. Nisamehe Mwajuma. Alafu hizo sio sifa za watu wa Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam ni wakarimu sana, sio wauni, ni wakarimu kweli kweli. Ila baby, natakiwa ujue kuwa nakupenda sana. Wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Nakuhitaji sana Mwajuma. Hii hali unayoiona siko sawa mwenzio, nina matatizo.
Maana hii kuruti yetu isidhani kama inahitaji msomi ili kuiongoza. Ila shoga yangu na jitihada. Mara nikifikiria umbali wa shuleni kwenu na unaweza kujigawa mara tatu. Ah, we kiboko. Tena sio kiboko tu, ni chapa kiboko.
Hilo sio lengo la mwaliko wangu kwako dada mkubwa mkubwa. Nilichokuitia hapa, nataka nijue ukaribu wako wewe pamoja na bwanangu unahusiana na nini? Na sio swala la elimu yangu. Na kuhusu zamu zangu, sio moja ya majukumu yako dada mkubwa. Hivyo basi hayakuhusu.
Nakupenda pia. Lakini ni vizuri ya matatizo ukaniambia na mimi. Au unathamini urafiki tu?
Sio hivyo, nakuthamini sana wewe kuliko hao kina Mtata. Nikuahidi kitu mpenzi, leo nitakuja kulala nyumbani kwako na nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Tu. Mtoto kauta meno ya mbele huyu. Hey, mwali kakuwa Kidawa leo nachambika, leo nimechambwa Kidawa. Ndio maana nikakwambia hivi, hongera kwa kuweza kutumikia hao mabwana watatu.
Maana una mama nyumbani anakusubiri, una shule bibi, na huu udugu wangu mtata ambao mwenyewe unauona bora kuliko wanaume wote. Alafu mwenzio nikwambie tu sina hata chembe ya kuutamani. Yeye mwenyewe anajua hivi hata sio vitu vyangu hivi. Si eti udugu.
Sasa Kidawa nini bwana, mbona nita utoto na wewe sasa? Kwani wewe ufahamu mambo yake huyu? Mbona niharibia lakini? Au sio muda wa utani ujue Kidawa ujue. Hebu acha mambo kama hayo bwana, kuwa mtu mzima bwana. Alafu baby, kila siku nakwambia mimi huyu ni rafiki yangu tu. Mimi mshikaji wangu mpaka kapitiliza. Sasa nafikiri mimi nitafanya kitu gani huyu? Kwani unielewi?
Sawa. Nitafurahi sana. Maana nimemisi utamu wangu.
Sawa. Usijali, utaupata wewe.
Sawa basi. Ngoja mimi niende.
Sawa, mimi acha ni subiria mtata hapa.
Sasa nataka nikwambie mbele yake ajue.
Nini?
Huwezi kuwa na rafiki asiyejua maana halisi ya neno rafiki.
Sasa unaenda wapi sasa? Unakwenda wapi?
Mwache aende bwana we. Unasoma unasomeleza. Akili zako zingefanana na hizo nguo ulizovaa ingekuwa vizuri kweli na kiongozi tungekuwa naye. Ila hapo ulipo shule unaitaka na bwana unamtaka. Ah, mna kitu bwana pale.
Inahusiana kitu gani? Ah, hebu acha mambo yako bwana naye bwana.
Udugu unaniacha?
Baby. Baby.
Kweli penzi paja tia neno usutwe. Hesabu malinda udugu wangu, malinda yako mengi hayo. Sasa jichanganye ukatatua hayo malinda bakisketi ya solo simo. Una kiwanga wewe?
Usiondoke.
Mwajuma, wakati wa kurudi Dar es Salaam umefika. Kwa heri mpenzi.
Nikuulize kitu. Kwa nini usibaki bana? Ongeza walau wiki moja tu. Sasa unaniachaje? Mimi muda wote natamani niwe na wewe. Hata kama sina cha kuzungumza basi ni unachezea tu kidevu chako.
Dar es Salaam,